Na kuweza kushauriana na kuzungumza mambo kadha wa kadha ambayo yanatuhusu sisi.
Naam.
Nashukuru pia vile vile kwa sababu umetupatia nafasi tuje tuongee na watu wetu. Tuangalie shughuli ambazo tumekuwa tukifanya tangu tuingie katika lile bunge, na pia vile vile tuweze kueleza umuhimu wa sisi kama wapwani. Taita Taveta ikiwa ndani ya pwani, tutakaa namna gani, tutajipanga namna gani, kwa sababu siku nyingi tumekuwa tukiabiri magari, lakini tukifika njiani tuambiwa bwana, hapa nyinyi hamwezi songa zaidi ya hapa. Hapa kule kwenu ni sitting room, bedroom iko na wenyewe. Sasa tukasema lazima tuingie mahali ambako tutakuwa na sauti moja, sisi kama wapwani tutaeleweka tukiongea, na mambo yetu tuweze kuyapanga pamoja kama wapwani. Ndio maana tukafanya jambo la uamuzi kwamba lazima tuingie katika hili gari moja, tuabiri gari moja sote na wapwani wenzetu katika hiki chama cha Pamoja African Alliance ambacho ni chama cha kitaifa. Si chama cha pwani tu, chama cha kitaifa, lakini kila mtu anakwao bwana.
Si cha pwani. Kweli.
Kitovu ni hapa pwani. Na sasa sisi lazima kama wapwani tuendani, ndio pia wale wengine waje.
Ndio, ndio.
Ndio maana pia tuko hapa siku ya leo.
Ndio, ndio. Wow.
Ndio.
That's great kabisa, kwa kuweza kulifafanua hilo kidogo, manake kuna ile kasumba kwamba kwa sababu ni mambo ya pwani, watu wanadhani kwamba labda pengine chama hiki kinakuwa kinaangazia sana masuala ya pwani, lakini umefanya vizuri, umeweza kufafanua kwamba ni chama cha kitaifa vile kama vyama vile vingine. Ya, na tukianza kabisa upande huu mwingine, kwako Lucas Maitha. Kwanza kabisa, PAA iliingia katika mkataba na Jubilee na baadaye likajipata katika muungano wa Azimio la Umoja pale, yani One Kenya Alliance, na baadaye tunaambiwa kwamba tarehe 8 Mei 2020, 2022 ikagura katika Azimio na kuingia katika Kenya Kwanza. Labda pengine PAA iko katika kwa serikali ama bado iko upande huu mwingine?
Nashukuru sana, na kabla nikujibu, labda wacha niongezee mahali mheshimiwa amezungumza kwa kusema hiki ni chama cha kitaifa, na ni kweli ni chama cha kitaifa. Ni ile tu kwamba hivi vyama vyote na sheria ya Kenya imekataza regional parties. Sheria ya Kenya, kuwa registered as a political party, you must have physical presence in terms of offices and membership ya 24 counties out of the 47. Kwa bahati nzuri wakati tulipokuwa registered, na sisi ndio chama cha mwisho kuwa registered before the last general election. Tulikuwa wakati huo tuna physical offices and presence ya 31 counties out of the 47. Kwa hivyo tulitosha kabisa kwamba sisi ni chama cha kitaifa.
Okay.
Na kumalizia na hilo ni kwamba during the general elections tulikuwa na candidates in 12 counties.
12 counties, eh?
Sasa unakuta kwamba pwani tuko na kaunti sita peke yake. That means zile kaunti zingine sita zilikuwa beyond Coast Province. Kwa hivyo sisi ni chama cha kitaifa and when we after the elections, whatever we delivered, tulipata mjumbe mmoja katika Kakamega County. Kwa hivyo we have now presence nationally and we want to consolidate that presence ili tuende mbele zaidi.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa kukuja kwa swali lako, PAA ilipoundwa, tulijua kwamba siasa vile inavyokuja na ilikuwa imeanza kushape ni kwamba inakuja ki coalitions, kimirengo. So the first preference then, according to the leadership, ilikuwa ni tuwe Azimio. Tukajaribu kuingia Azimio hata through, na sasa Jubilee wakatufuata kwamba sisi nyinyi ni wadogo, ni wachanga, na sisi pia ni chama kidogo, kwa sababu tulikuwa kikubwa tunatawala, lakini after the splinter ya kuundwa UDA, Jubilee ilibaki kama shell, walikuwa ni wadogo as compared to ODM.
Ndio. Ndio. Naam.
Wakasema kwa nini tusiwe na mkataba na nyinyi tukaconsolidate ili wakati tunazungumza na ODM tukuunda Azimio tukakuwa on a very stronger platform because together we shall be strong. Tukaona si idea mbaya, manake safari ni hatua na tukisaidiana tunaweza fika.
Naam.
Tukaingia katika huo mkataba.
Na huo mkataba ukatupeleka mpaka Azimio. So fikra yetu ilikuwa ni to bargain our space in Azimio together with Jubilee.
Yes. Naam.
Lakini tulipofika kule tuliona mambo sio. I think Azimio was mainly dominated by ODM and ODM ikakuwa arrogant. Ilikuwa arrogant. Kumbuka watu wa ODM walikuwa wanasema they have more than half the country, walikuwa tu wamenyimwa votes na system. So wakasema maadamu safari hii tumepata system by being supported by Uhuru Kenyatta, who was then the president, sisi tushashinda.
Yes. Ndio.
So they became arrogant.
Wow.
Watu kama sisi walituona ni kama takataka. You agree with us or you ship out.
Ndio, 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 ndio.
That was the language they were using.
Okay.
So maadamu tukaona tunataka kuwa Azimio na tuko Azimio, lakini ni kama hatutakikani.
Ndio.
Tunaambiwa kama hamtaki kuvunja chama chenu muje through ODM, sisi hatuna haja na nyinyi.
Yeah.
So naturally, kwa sababu tulikuwa na azma yetu, kila chama bila shaka kina malengo na safari yake ya kisiasa, tukaona hii safari yetu haiwezi kupata jeki kupitia ule muungano.
Yes. Ndio.
Na shukrani kubwa kwa rais wa sasa kwa sababu alikuwa very willing and accommodative. Yeye wakati tulipeleka signal kwamba tunaweza tukazungumza, I think he was accommodative, akatukaribisha na tukaketi chini kwa meza, tukamweleza safari yetu ambayo tunataka kutembea, na akakubali kwamba nitatembea na nyinyi, na ndio tukaingia muungano wa Kenya Kwanza, na ni kwa sababu we found it very accommodative.
Yes. Ndio. Ndio. Wa Kenya Kwanza sasa. Yes.
Wale walikuwa they were gentlemen so to say, lakini hao wengine walikuwa wao wanaongea washashinda tayari, maanake wako na system, wako na Matiang'i, wako na nini, wako na Baba, so they thought Baba combined with the system ashashinda, lakini kumbe Mheshimiwa Rais wa sasa alikuwa anaongea ukweli kwamba hakuna system, system iliyoko ni wananchi.
Yes. Yeah. Wananchi, yeah.
So yeye akaconcentrate na wananchi, akaachana na mambo ya system in quotes, and he delivered.
Okay. Kwa hivyo kwa ufupi ni kwamba hayo tumeweza kuzungumza kuhusu mambo na usawa, kukuwa na ile kulikuwa na maonevu pale katika upande ule mwingine wa ule kule upande ule mwingine wa Azimio. So upande huu wa Kenya Kwanza pengine mmeweza kupata ule usawa ambao ulikuwa mnautafuta pengine, ama hali labda pengine ya ushirikiano wenu katika upande huu mwingine sasa uko vipi? Kwanza umeelezea, hujatuambia kwamba kweli mshatoka kabisa katika either Azimio ama mko huku upande mwingine.
Mimi kama katibu mkuu wa chama cha Pamoja African Alliance ningetaka kuconfirm kwa wafuasi wetu kwamba sisi tuko mrengo wa Kenya Kwanza. In fact, we are one of the coalescing parties in the governing party.
Naam.
So sisi tuko mrengo wa serikali na ni serikali kamili
Kwa hivyo sasa mko upande wa Kenya Kwanza.
wa serikali kabisa.
Na hapo hali iko vipi? Kuna usawa? Mambo yanakwenda vipi labda?
Nafikiri kwa sasa kwanza tumshukuru tena Mheshimiwa Rais kwa sababu wakati tuliingia tulikuwa bila shaka na mikataba yetu kwamba jamani, karibuni sasa sisi tunataka tukubaliane hivi, fanyeni kazi, mkideliver namna hii nyinyi you are entitled to this.
Yes. Yeah.
Kwa bahati mbaya ama nzuri ni kwamba kwa sababu sisi tulikuwa dakika ya mwisho ndo tulikuwa registered, hatukuwa na enough muscle kudeliver kulingana na ule mkataba tulioandikishana.
Okay.
Lakini alivyo muungwana rais wa sasa, vile tunachukuliwa saa hii, nafikiri it is out of gentlemanness, kwa sababu mkataba ulisema hivi kwa ufupi kwamba kiti ya kwanza, by that time tuna join Kenya Kwanza. Unajua ilikuwa sasa imekuwa coalition kubwa, wakina Mheshimiwa Musalia walikuwa washa join, Mheshimiwa Speaker wa National Assembly saa hii walikuwa washa join, na wakina Mutua wa Chapchap walikuwa washa join. Kwa hivyo bargaining kubwa ilikuwa imefanywa na viti vingi vimeenda, lakini katika mkataba wetu ikasemekana kwamba Pamoja African Alliance ile kiti kubwa mta benefit nayo ni uspika wa Senate.
Yeah.
Na ukiangalia leo vile ilivyo, hatukudeliver sisi vile tulikubaliana kwa mkataba.
Yes.
Manake walituona kwa sababu ni chama kidogo na kimeingia juzi, hawakutaka kutupatia mzigo mkubwa, wakasema only deliver 50% of Kilifi County in Coast Region. Huku kwingine it will be a tall order kuambia lazima mdeliver yote.
Yes.
Na vile ilivyokuwa, hatukudeliver hiyo 50%.
Ndio.
Lakini ilipofika wakati wa nyadhifa akasema no, tulikubaliana hivi, still you Give us the candidate for the speakership ya Senate. Na ndio maana mheshimiwa aliyekuwa governor wa Kilifi ambaye sasa ni right honorable speaker wa Senate, Kingi, akakuwa speaker wa Senate.
Yeah. King, yeah.
Kwa hivyo tunashukuru, na ukiangalia mpaka sasa mimi ni director wa Kenya Ports Authority.
Wow.
It is courtesy this government. And I believe many more appointments. We have already forwarded names from PA. Subsequent appointments, we shall benefit, although in a small way, kwa sababu we didn't make any big contribution. Lakini kwa sababu huyu ni muungwana na anaangalia mbele, na sisi pia tunajifundisha kwamba kupata vingi ni kudeliver. You have to own your political space.
Ndio.
Hakuna vya kupewa. I think these are lessons to learn and we are ready for it.
Wow. Nafikiri tutakuja tuongelee kwa undani kidogo hapo upande huu mwingine wa nomination, lakini tukirudi kwa Mheshimiwa Anselm, Kwanza kabisa pongezi sana kwa kuweza kuchaguliwa tena kama MCA wa Mwana Mgange, na katika bunge lililopita ulikuwa MCA huru.
Ndio. Asante. Ndio. Ndio.
Kwa nini mwaka huu uliamua kugombea na kupitia tikiti chama cha PAA kwanza?
Asante.
Naam.
Jambo la kwanza, kwa nini nikagombea kama mgombea huru kwa kipindi changu cha kwanza 2017? Nilikuwa kwa nyumba ile, nyumba ya wenyewe inaitwa ODM. Na kule mambo unapangiwa, uhuru hauko na mambo kama yale. Sasa tulipoenda kwa mchujo, wakafanya mchujo, wakaona kwamba mimi sikufaa. Lakini kwa kura zile ambazo nilikuwa nimepata, nilikuwa nishashinda ule mchujo, lakini wakaona hapana, hii tikiti tutampatia yule ambaye wanamtaka wao. Na kumbe mwananchi alitaka vingine, alinitaka mimi. Sasa ile ikanitoa, nikasema wacha niende independent.
Naam.
Na nikaandikisha historia Taita Taveta kwamba kumbe mtu anaweza akasimama kama mgombea huru akaweza kupewa nafasi.
Ndio.
Kwa nini nikaenda Pamoja African Alliance, sikuja kama mgombea huru mara nyingine? Ukweli ni huu.
Naam.
Muundo wa serikali au siasa za Kenya hii, wa demokrasia Kenya, umejengwa kwa vyama.
Yes.
Na hizi discussions zote ambazo unazisikia na kugawanya kwa nyadhifa, kwa nafasi, pamoja na hata resources na kadhalika, zinaangalia uko wapi, uko kwa mrengo gani, umesimama namna gani.
Ndio.
Hivi leo kama ningekuwa nimesimama mgombea huru, singekuwa naibu wa spika. Hilo ni la kwanza. Kwa sababu ilikuwa lazima muangalie katika chama, katika mrengo wenu mmejipanga namna gani, mko namna gani.
Yes.
Huwezi kuwa majority leader ambapo hauko kwa chama. Huwezi kuwa kiongozi ambapo katika kiwango fulani ikiwa wewe hauko kwa chama. Na ndio mimi pia niweze kuwajibikia na kutekeleza wajibu wangu vizuri kwa wananchi wangu.
Yes. Naam.
Nilibidi lazima niabiri chombo. Lazima nikuwe mahali ili kiweze kunipatia platform ya kuweza kuwahudumia watu wangu zaidi. Ndio ikabidi sasa nikafanya uamuzi, naenda wapi?
Naam.
Nikiangalia nyumba zingine zote zilikuwa nyumba za wenyewe. Kusema ukweli na ukweli ulio wazi, hakuna chama ambacho mizizi yake ni hapa pwani, ambao vyama ambao vilikuwa vinapigiwa upatu katika uchaguzi uliopita.
Ndio.
Nikafanya uamuzi nikasema hapana, wacha niende kwa nyumba ambayo kwanza ni nyumbani, tukiongea tunasikizana kinyumbani, tunaweza ongea hata lugha moja, tukaelewana, ili wakati ninataka kuwasilisha mambo ya watu wangu basi inakuwa rahisi.
Ndio. Naam.
Ndio maana nikaenda kwa chama cha PAA. So basically that was the reason.
Okay.
Lakini eti niende kwa nyumba zingine, my friend, hapo niliona kutakuwa na kuchengwa na kupangwa.
Ndio.
Ikabidi wacha niende mahali tutapangana na wenzangu.
Ndio. Yes.
Na ndio maana sisi kama wajumbe, watu wa Mwanda Mghange, walinituma kwa bunge la Taita Taveta, si eti nikapangwe, hapana, niende nikapangane na wenzangu ili nipate ile nafasi. Maanake inafika wakati, nakumbuka nikiwa kwa bunge lililopita, inafika wakati maamuzi fulani wakati yanafanywa, unaona watu wa vyama fulani wanaitana kando, wanapangana kando, mimi kama independent nabaki hewani.
Naam. Hauna mtu.
Unaona?
Ndio.
Sasa unaona pia utendakazi mahali fulani, hata katika kusukuma maamuzi na ajenda fulani, sina mtu nikileta hoja kwa bunge. Mara nyingine ndugu zangu wakipigiwa simu kutoka ile nyumba inaitwa sijui ya machungwa sijui wapi.
Yeah.
Nakumbuka one time SG Tukiwa tunataka kufanya mageuzi fulani kwa bunge, alimpigia majority leader pale akamwambia memba yoyote ambaye ataenda kinyume na hii basi ajue adhabu itamfuata.
Yes. Yes. Naam.
Na nikajua okay, kumbe ndo mambo inaenda namna hii. Nikajua hapa lazima, hapa ili nisaidie watu wangu, lazima tuweze kwenda na mwelekeo fulani.
Wow.
Ndio.
That's great. Na umefanya vizuri, umeweza kugusia hilo sana. La upande huu wa PAA, labda pengine kwako wewe kibinafsi, wewe kama deputy speaker, lakini pia mwanachama wa chama hiki cha PAA, kina upekee gani hasa chama hichi? Maanake tulikuwa tujuzi ama wakati huu nyuma tulikuwa mnaambia watu kwamba msiangalie mambo na vyama.
Ndio.
Yes.
Hiki chama ndio bado tunasema tunataka kiongozi. Lakini je, katika mfumo na muundo wa serikali na siasa za Kenya tunaenda namna gani?
Naam.
Ni kumaanisha lazima mtu awe yuko kwa nyumba fulani.
Yes.
Je, swali linalofuata, nyumba ipi inafaa, nyumba ipi ni bora? Inabidi unatafuta nyumba. Na ndio hapo ukakuta mimi na wenzangu tukaketi tukafanya mchakato. Wacha nikwambie ukweli. Kabla tufikie uamuzi wa kwenda chama cha PAA, tuliketi watu kadhaa.
Naam.
Na sio eti hatukuketi, tuliketi hata na different party leaders. Na kila mmoja tuliyekutana naye tulikuwa tunapiga kura.
Naam.
Mmeenda mkasikiza, mmeona vipi? Na mwisho tukasema hapana, hapa ndo tunaona mwangaza. Huku kwingine kuna vitu hatuambiwi, bado kuna giza. Kwa hivyo ndo maana ukaona sisi, hata mimi niko na confidence kabisa kuongelea masuala ya chama cha PAA. Hata ukiniamsha usingizini bado nitasema PAA, PAA is the best. Kwa sababu tumepewa ile nafasi ya kujieleza, nafasi ya kupanga, nafasi ya kutembea pamoja kutoka kwa uongozi wa juu, kutoka kwa party leader mpaka huku chini mashinani.
Yeah. Okay.
Ndio.
Sawa sawa kabisa pale. Bila shaka msikilizaji, kama sasa hivi labda pengine unatupata, tunaendelea na mazungumzo yetu kwa siku hii ya leo tukiwa naye Lucas Maitha ambayo ndio katibu wa chama hiki. Tunasema kwamba bado ni kipya, akijabati kimekita mizizi kiasi katika eneo kama katika taifa lote kwa jumla. So tukio na alafu pia tuko naye mwakilishi wadi wa Mwanda Mghange ambaye ametoka kuzungumza kwa sasa hivi, Anselm Shao Mwadime. So tukizungumzia kuhusu mambo na teuzi, Lucas Maitha, je, teuzi zimeweza zifanyika na serikali, kwako wewe unaona kwamba zinaashiria usawa wote katika taifa lote hili ama katika taifa lote hili la Kenya kivyako?
Mimi kama Mheshimiwa Lucas Maitha, kwanza kabla nigusie uteuzi, wacha ni support ndugu yangu vile amezungumza.
Naam, naam.
Ni wakati watu wetu wafunguke akili na masikio, wajue serikali huundwa na vyama vya kisiasa.
Naam.
Any government is formed by political parties. You will not form a government unless you belong to a political party.
Party.
That is the nature of our democracy.
Yes.
That is one. Two, political parties ziko na basis na ideologies. There are things they are dear to that particular party. And in most cases una find the waanzilishi wa chama chochote wanachukua matatizo na environment wanayoishi iform a larger part of that basis.
Yes.
Sasa chama cha Pamoja African Alliance tumeanza kusema ni chama cha kitaifa.
Naam.
Kwa hivyo it has national aspirations. It wants in future to form government. Lakini shukrani kubwa kwa sababu hiki ni chama ambacho the brain behind it imetoka this former Coast Province.
Yes. Naam, naam.
That means the environment affecting the party, the immediate environment, ni maswala na shida za huu mkoa wa Pwani.
Yeah. Naam, naam.
And in political spaces, hakuna mtu atapigania mwingine. Unless you fight for yourself, nobody will fight for you.
Ndio, ndio.
You can be a member of any party, lakini kama wewe hiyo chama si chako, huwezi kusema ni chako in quotes, kimetoka mahali ingine, your issues will not find space.
Naam. Naam. Naam.
Hii ni Taita Taveta County. Ina issues. There is a lot, one, of mining in this county.
Yes. Exactly.
How much are our people benefiting and who is there to raise these questions? Hii ni county, Taita Taveta County. We have the largest national parks of East and West.
Naam.
These are resources, these are natural resources. And according to the law, they are supposed to benefit the locals first before the national exchequer ifaidike for the larger audience ya Kenya.
Yeah. Yes. Naam.
What does the position entail today? Who is there to raise these issues? Number three, land.
Naam.
Since independence,
Ndio.
watu wa mkoa huu wamekuwa wakilia vilio vya usquatter, and every successive governments wanasema hiyo tukiingia tunamaliza.
Ndio.
We end up losing more land. Kumaliza kwao, we end up losing more land. Until when?
Naam.
Who is there? Which political platform is there to raise these issues on our behalf?
Yes.
Sasa tumegundua if our issues have to see the light of the day, we have to come together as coastals.
Yeah. Naam.
As coastals.
Naam.
And mark my words, as coastals.
Yes.
Not as Taitas, not as Giriamas, not as Durumas, not as Waswahilis, as coastals.
Yeah.
Because we are being hanged with the same rope.
Naam.
Tunatiwa kamba na kamba hiyo ni moja.
Moja tu, yeah.
Because wenzetu wametufundisha. Look at the issues entailing upcountry. Coffee, for example, the exchequer for so many successive budgets inatoa billions of shillings bailing out that crop every year.
Yes. Naam. Ndio.
Why? Because the governing party, they have a bigger stake.
Naam.
I like the deputy president very much, Honorable Gachagua.
Yes.
He's so open and bare.
Yeah.
Watu wanamcriticize, wanasema hapana, lugha yake si mzuri. When he said a government ni shareholding, he was as open as that.
Ehe. Yes.
Sasa watu, we want to take this superficially kwamba hapana, alisema vibaya.
Ehe.
Hakusema vibaya.
Au confuse.
Hakuko, no. It is by shareholding.
Yes.
It is truth.
Ndio. Naam.
You vote and your vote will count.
Yeah. Yes. Naam.
Will count.
Yeah.
Unapiga kura na kura yako itahesabika.
Naam.
Na wale waliopiga kura lazima sauti yao isikike kwanza.
Yes.
So sisi, na umemuuliza mheshimiwa kwa nini alitoka kusimama kama mgombea huru akakuja chama cha PAA.
Yeah. Ndio.
Namshukuru sana mheshimiwa because alikuwa ni mmoja katika wale leaders, and imagine he was an MCA. Hakuwa at that high level, lakini huyu bwana alikuwa na ufahamu at that level kwamba finally we have to begin a journey.
Yes. Naam.
Lazima tuanze safari.
Kweli. Ndio.
Hizi issues ambazo nimepigana nazo kama MCA, mjumbe wangu anaendelea kupigana nazo, governor atapigana nazo na hazisuluhishwi.
Yeah. Yeah. Naam. Naam.
Kuna kitu kinaitwa missing link. Kuna kitu hatuna ambacho wenzetu wanacho, na ni chombo cha kisiasa.
Yeah. Yes. Ndio.
So sisi kama PAA tumeanza hii safari, na hii safari, to be precise, 2022 ilikuwa ni mwanzo. Hivi nimekuja hapa jana, nilikuwa naonana na all the candidates waliosimama na chama cha PAA na wakaanguka, na nilikutana nao mkutano mzuri kuwashukuru kwa sababu wale ndio walikuwa ni sura yetu ya PAA. Then we want to maintain, to maintain wao, ili kuanzia hapo we build on them, tupate wafuasi zaidi.
Yes. Yes. Naam. Ndio.
Lengo letu, kuna hizi issues so many nimekuhesabia.
Naam.
Lengo letu, we know, tunajua Mheshimiwa Rais William Ruto ni mtu mzuri, anatusikiza issues zetu, and sina shaka hata hii issue ya land, maanake tulikubaliana kwamba, maanake mimi nilimuuliza direct question, Mheshimiwa, ukichaguliwa kama rais na sisi PAA tukuunge mkono, utalisuluhishaje hili swala la ardhi mkoa wa Pwani?
Naam. Yes.
Akasema, ndugu yangu, wacha nikwambie, suluhisho ni moja tu ambalo viongozi wengi watawala wameliruka.
Naam. Yes.
Hii lazima iwe sorted out kupitia national budgetary allocations.
Yes.
Lazima tuweke mfuko fund maalum na kila budget tuweke pesa, tuanze kuangalia mashamba ambayo ni ya mabwanyenye, idle land ambayo watu wenyewe hawaitumii. Wacha, hatupokonyi mtu ardhi, wacha mtu apate value for his money, then we redistribute hii ardhi kwa locals ili waweze kuwa empowered.
Yes. Okay. Ndio.
Hakuna kiongozi mwingine alituambia hivyo.
Ndio.
So sisi tunaangalia looking forward, yeye asuluhishe, na ndio maana tunamuunga mkono na tutamuunga mkono kwa safari yake ya 2027 awe rais, amalize kipindi chake vipindi viwili.
Yeah. Naam.
Lakini sisi tunaangalia 2027 kama mwaka maalum ambao PAA inataka ku make statement, na statement ya PAA tunataka tudeliver viti vya kutosha mkoa huu iwe base yetu.
Yeah.
Kwa hivyo tukishafanya hivyo tutakuwa kwa meza ya succession politics sisi wenyewe kama Pamoja African Alliance in 2032.
Naam. Yeah. Ndio.
Yule atakuwa anatafuta urais ni Mheshimiwa Deputy President Gachagua wakati huo, ni nani mwingine ametokeza?
Naam. Naam. Naam.
Sisi wa Pwani tuingie kwa ile meza tujiongelee wenyewe, si kumtuma baba, si kumtuma Kalonzo, si kupitia Wiper wala kupitia chama kingine, tupitie chama chetu, ndio our issues will see the light of the day.
Yes. Ndio. Yeah. Wow.
Sasa nikija swali lako kwa ufupi,
Okay. Yeah.
hizi teuzi mimi nafikiri ziko fair na tumshukuru kwa sababu kama ni kufuata agreement, basi tulikuwa hatuna haki ya kupata nafasi yoyote kwenye serikali because hatukufika mpaka nusu ya ile agreement vile tulikubaliana.
Ndio.
Na sisi si peke yetu, Mheshimiwa Musalia ambaye ni Prime Cabinet Secretary hakudeliver hata kiti yake ya nyumbani, lakini alivyomuungwana rais wa sasa aliamua hapana, hawa hawakudeliver, lakini safari ni mbele na nyuma, let me keep my word, wewe utakuwa hivi.
Naam. Yeah. Yeah. Yes. Eh. Yeah. Yeah. Naam.
Kwa hivyo sisi whatever tumepata so far tunashukuru, na tumeahidiwa kwamba going to the future kuna appointments zitaendelea kufanywa, tuta benefit na mbili tatu zingine.
Ndio.
Tunashukuru. Sisi tunataka kuitumia hii kama base na uhusiano vile kwamba tuko serikalini, wacha iwe base.
Yeah.
Sasa we launch a major onslaught ya 2027 to deliver more. Sasa itakuwa si huruma, ni lazima tupate, kwa sababu na sisi kama anavyosema Mheshimiwa Gachagua tumenunua share zetu za kutosha.
Wow. So hapo hapo tu tunarudi hapo hapo. Tuna wakati wa kampeni uliweza kuambia baadhi ya ama wapwani kwa ujumla kwamba chama hiki cha PAA kitasaidia sana katika kudai maslahi ya wapwani kutoka kwa vyama vikuu. Je, kufikia sasa maslahi gani so far ambayo umeweza kuyadai kwa wapwani? Umeongelea kuhusu mambo ya wanyamapori, mambo ya madini. So far ni mambo gani pengine umeweza kuyapigania huku katika ngazi ya kitaifa so far?
Kitu moja kubwa ambayo kwanza nataka wapwani wajue na labda tukose wenyewe, maanake hivi sasa kuna sehemu rais tulimuomba na ametupa liwe. Tusipo perform, tusimlaumu rais na serikali yake, tujilaumu wenyewe. Kitu ya kwanza, blue economy.
Okay.
Sisi hatuna kahawa, shamba yetu kubwa hapa ni bahari.
Naam. Ndio.
Hii ni shamba ya wapwani wote, na rais alipotusikiza akaona kwa sababu blue economy ndiyo shamba lenu, vile watu wanajivunia majani na wanajivunia kahawa, amemchukua mheshimiwa gavana Mvurya awe waziri kwa hiyo sekta ya blue economy, na akachanganyishiwa mining, na tunajua mining iko nyingi Kwale, iko nyingi Taita Taveta, na iko nyingi inakuja in Kilifi.
Aha. Yes.
So hiyo ni mfano tu wa kitu moja ambapo leo kama we shall not get it right, who is to blame?
Ndio.
Tutajilaumu wenyewe.
Ndio.
Manake hivi sasa kura inayokuja, rais tukipanda jukwaa tukilalamika, Mheshimiwa Rais, bahari ndio hii tunaiona, hatufaidiki, samaki hatupati, vijana wetu hawaingii kwa meli, sijui nini, yeye atasimama aseme ala, Bwana Mvurya asimama, huyu ni mtoto wa nani?
Ndio.
Wetu. Okay, kwa hivyo nilimpa mtoto wenu na hamjapata, tutakuwa sisi wa kulaumiwana.
Hawajafanya chochote ya. Okay.
Na ndio maana ninakwambia tukijipanga, na hiyo tu ni kwa sababu tulideliver kidogo tu, lakini by 2027 tukideliver zaidi, Issues kama hii ya Taita Taveta, nimekuambia the national park. Haiwezekani Masai Mara, a very famous reserve in the world, park in the world, imekuwa devolved as a national reserve to be shared between the county government na national government, lakini Tsavo iwe ni national park. And do you know the meaning of national park? Ni kwamba hii ni resource ya central government. Kwa hivyo sisi ni kuangalia tu simba kwa macho, ndovu kwa macho, lakini hatuna mchango wowote. The best they can do ni kuingia kwa mashamba yetu wakule mifugo yetu. So wakule mimea yetu, sorry. So haya yote ni maswala ambayo na hakika serikali inaweza discuss, lakini we need a political platform. Yoyote aliye UDA saa hii, si yuko serikali, akizungumza ataambiwa na katibu wake kwamba wewe wachana hiyo, it's not our agenda. Na lazima aseme afande.
Ndio.
But it's not true for me. Mimi niko PAA, niko mrengo wa PAA.
Ndio. Yes.
Tunashirikiana wale kimrengo wa Kenya Kwanza. Kwa hivyo ninaweza zungumza maswala haya, na tumewaita wajumbe wetu wiki iliyopita. Tuko na wabunge watatu wa Kinango constituency, tuko na Warabai constituency na tuko na Waganze constituency ambao wako National Assembly.
Ndio. Naam. Yeah.
Tumewaita juzi na tukawaambia kabisa the agendas ambazo ni waformulate wapiganie huko, wacha washindwe kwa sababu their numbers are small, lakini they should make that statement ili wapwani waone kwamba hii ndio azma ya chama cha PAA.
Okay. Wow. I think hapo umeweza kufafanua vizuri. Na hapo umezungumzia kuhusu mambo na masuala ya blue economy, na hasa katika eneo hili letu la Taita Taveta. Kuna wengi wangetaka wakati mwingine maendeleo yanataka yafanyike, but unapata kwamba wale wananchi sasa wa mashinani they are not able ama hawako tayari kuweza kutoa hata ardhi ile ya kuweza kutoa masuala na mawekezaji, mambo na viwanda na kadhalika na kadhalika. Swala hili labda pengine unaweza ukaliongelea kivipi wewe?
No, mimi nafikiri swala la ardhi pwani nzima bado liko na utata. Maybe wananchi wako tayari, lakini wananchi wengi hawana stakabadhi. Analikalia kwa sababu ukimuuliza anasema hili tangu babu yangu mpaka leo sisi tuko hapa, kwa hivyo ni letu.
Yeah. Yeah.
Lakini sheria ya Kenya haidocument babu yako ukaaji wake, ina document, inakuambia toa stakabadhi.
Ndio. Yes. Naam.
Na hilo ndio tunataka serikali hii ya Mheshimiwa William Samoei Ruto isuluhishe.
Naam.
Na kama haitamaliza kwa hii miaka 5, wacha watuonyeshe wamelianza kwa hii miaka 5. Ni donda sugu, na tunaamini hakuna serikali zile zilizopita iliyokuwa na ari wala nia ya kusuluhisha.
Ndio.
Lakini serikali hii tunaiomba na ina ari ya kusuluhisha. Watu wetu wawe empowered before watoe ardhi hata kwa wawekezaji. Unakuta kwamba ni wawe wako na zile stakabadhi. For example, hii mining ambayo iko hapa, unajua haya ni mashamba ya watu.
Yes.
Kama stakabadhi zingetoka alafu kwako kugunduliwe precious minerals, utafaidika kiasi gani na jamii yako?
Ndio.
Kikubwa, kwa sababu government lazima itumie adverse possession, na hiyo lazima wa assess market value, waichukue ile ardhi, ama mkubaliane kwamba mkishachukua mimi royalties zangu zitakuwa hivi, I don't want to lose my title.
Ndio. Yes.
Hii ndio empowerment tunataka ya watu wetu. Lakini ilivyo sasa ni wakigundua hapa kuna precious minerals, wanasema hii ni community land, hii is GOK land, kwa hivyo tunachukua. Na mwenyeji pale amekaa miaka nenda miaka rudi, hafaidiki. Na ndio tunasema hizi si shida za rocket science, zinatatuliwa na kisiasa na serikali.
Ndio.
Na kisiasa kutatuliwa, lazima sisi tuwe pamoja. Ni kitu gani itatuleta pamoja? Lazima tuwe na chombo ndio kitatuleta pamoja. Maanake hivi sasa ukiangalia Taita Taveta ina wabunge wangapi? 4. So kama ni swala la wabunge tunao.
Yeah.
Kama haya maneno humalizwa na wabunge tu, wabunge tunao Taita Taveta.
Yeah.
Lakini kwa nini hayawi? Kwa sababu wengine wako Wiper, na Wiper ina azimio lao. Kwa hivyo labda mambo kama haya wakipeleka kule haichukuliwi priority katika ngazi kuu za chama. Kwa hivyo wanaambiwa nyinyi hiyo yenu ngojeni. Maybe saa hii priority ni mradi wa makaa wa Kitui.
Yeah. Yes.
Kwa sababu chama ni cha wenyewe.
Ndio.
Na lazima wewe hata ikija bunge hiyo makaa ya Kitui uipigie kura kwa sababu imetoka kwa chama chako. Lakini hii maneno ingine si priority. Ndio tunawaambia ndugu zetu. Na mimi ninamuomba mbunge wa hapa ni rafiki yangu sana, Mheshimiwa Chome wa hapa Voi. Ni rafiki yangu sana na nimezungumza naye kwa kirefu. Hatuta realize aspirations za watu wetu tukiendelea kutumiwa katika vyama vingine vya kisiasa.
Ndio.
Tumejua wao wanatumia lugha ya kwamba let us be nationalist, we have national parties, lakini they mean their parties. Chama chochote kingine wanakiita regional party. Sisi tuitwe regional party, tuitwe nini, by law we are a national party. We have aspirations. Muda ukifika, ndugu zangu, tokeni huko na hamtaasi.
Naam.
Mrudi nyumbani, tupange pamoja. We make a statement for 2027. Ili 2032 tuwe kwa meza ya succession. Tukisema wa pwani twataka hivi ndio kura zetu zije, tutapewa.
Wow. That's great. Tunasonga vizuri. Msikilizaji wetu popote ulipo, tunaendelea vizuri kabisa katika mazungumzo haya. Na ile kesi kama uko na anything kuuliza kuhusu tunayazungumza mustakabali wa chama hiki cha PAA katika eneo hili letu la Taita Taveta Kwale. Kumbuka tunasikika mpaka Kilifi. Unaweza uliza swali lako kupitia nambari 0729759884 ama 011 44 5165, yani 011 0445165. Tukirudi kidogo, manake lazima pia tugusie gusie maswala ya Mwanda Mghange, mheshimiwa. Mheshimiwa ameongea mengi kuhusiana na chama hichi, lakini hapa Taita Taveta labda pengine maswala uwakilishaji hasa katika jamii mbalimbali. Tuzungumzia kuhusu jamii ya walemavu imekuwa ikilalamika sana katika swala hili la ujumuishaji ama hata katika serikali kuweza kuwekwa katika serikali. Unaliongelea vipi hasa wewe kama ukiwa mwanachama wa PAA katika eneo hili la Taita Taveta?
Asante.
Naam.
Asante kwa swali lako. Ni kwamba chama hiki sio eti tumebagua mtu. Hakuna yule ambaye tumesema asije. Kila mtu Taita Taveta, mlango uko wazi kwamba karibuni tuweze kujenga nyumba yetu, tuweze kutembea pamoja. Si mlemavu, si mtu mzima, si kijana, si mama, si baba. Huu mlango uko wazi kwa ajili tuje tujenge hiki chombo ambacho kitatupatia nguvu. Manake tushagundua. Unajua hizo siku zingine watu wamekuwa wakifichwa, hawaambiwi ukweli. Wanaambiwa baada ya uchaguzi nyinyi wote ni wangu. Mtapata kila kitu sawa sawa. Lakini nashukuru the deputy president raundi hii amefungua watu macho.
Ndio.
Amewaambia jameni, kuunda serikali, kupata vitu kwa serikali lazima mjipange.
Ndio.
Hamtafatwa, ni nyinyi mjipange. Sasa sisi safari ni tuanze mapema ya kujipanga. Ili wakati tunaposikia, unajua wakati mwingine watu wanaangalia zile appointments, wanasikia, "Mbona zatoka kule, mbona ziko hivi?" Hata sisi wakati unaokuja hatutaki wakati tunaenda kunegotiate, sisi tunaenda as weak partners, tunaenda pale basi tunanyenyekea, tunaomba. Raundi hii tunataka tukienda, tunaambia bwana, tusha deliver. Mawaziri wetu ni wangapi? Tulikubaliana wangapi? Haya tupatie. Kutoka Taita Taveta, kutoka Pwani. Ni ma CS, ni ma PS, ni parastatal heads na zile zingine zote, ili watu wetu wapate nafasi. Kama ni miradi, umesikia vizuri, serikali hata zilizopita utasikia kuna pesa imetolewa kwenda sijui ku bail out sekta ya kahawa, mara sijui sekta ya chai, mara sijui, hizo ni pesa za serikali. Lakini hatujasikia katika pwani hii pesa imetolewa kwenda kuamsha kiwanda cha korosho. Sijasikia hilo. Sijasikia pesa zilitolewa zikakuja kuangalia Taita Taveta mambo ya madini. Hii imewekwa kwa ajili kwenda kuamsha sekta ya madini kwa Taita Taveta, ama kuamsha masuala ya ardhi. Hii hali ambayo tunaovurugana hapa na pale, ama kufanya uamuzi kwamba unajua kila kitu ni goodwill kutoka national government, central government kule ndani, kwamba tumekubali kwamba sasa hii Tsavo ambayo Mtaita na Mtaveta anaililia usiku na mchana, wanyama Wanatuvamia, wanakula mifugo, wanakula chakula yetu, kila kitu wanatuharibia.
Mhm.
Wametufata raundi, walikuja mpaka manyumbani.
Mhm.
Mtaita na Mtaveta najiuliza faida mimi naipata wapi?
Mm.
Lakini it is until tukuwe na ile nguvu, na ndo nasema hatubagui mtu.
Mm. Mhm.
Tunasema disability is not inability.
Yes.
Kila mtu aingie, ili wakati tunaenda kuitisha basi tuko na nguvu, tuko na msingi wa kusema sisi kama jamii ya Wapwani Wataita Taveta, bwana, tushafanya hiki, sisi tufanyiwe hiki, tuweze kurudisha kile ambacho ni chetu.
Mhm. Mhm. Mm. Mhm. Mhm. Ndio, ndio. Ndio.
Na huu ndo mwamko ambao unajua vile SG wangu amesema hapa kwamba kuna yale maazimio ama aspirations ambazo kila chama kiko nacho.
Mhm. Mm. Mm.
Na mimi tulipoenda tukaketi na uongozi wa chama wakati kabla hatujaingia, tuliwahoji, je, ni hii PAA iko na nini kwa ajili ya wananchi?
Mhm. Mm. Yes. Naam.
Na wakatueleza sisi hapa azma yetu ni hii na hii na hii, mambo ya ardhi, mambo ya bandari na kadhalika na kadhalika.
Mm.
Na mimi nashukuru sasa hivi pwani, Mombasa ilikuwa imeanza kuwa mji wa mahame.
Mhm. Mhm.
Last year, somewhere last year nilikuwa nimeenda Mombasa, nilikuta maofisi mingi kule docks zimefungwa, mpaka yule mama mpika chapati kule docks hayuko, wale wa kupika mahamri asubuhi hawako, na ni watu wetu hapa hapa pwani hii.
Mm. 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 Mhm.
Kwa sababu gani? Shughuli za bandari zilikuwa tayari zishahamishwa. Na mojawapo ya yale maagano ambayo Kenya Kwanza na chama chetu cha PAA ilisign ni kwamba shughuli za bandari zirudishwe.
Mhm. Mm. Mhm. Yes.
Saa hii Mombasa is gaining life.
Mm.
Nimetoka Mombasa juzi tu.
Mm.
Saa hii ukienda kule docks mambo yameanza kurudi, you know?
Yes, yes.
Na hiyo ni kumaanisha nini? Ndugu zetu wale walikuwa wanafanya mambo ya madereva tulikuwa tumeanza kuwaonaona nyumbani, wameanza kurudi kazi.
Mhm.
Wale ambao walikuwa clearing forwarding, maofisi yalikuwa yanafungwa, saa hii wameanza kurudi kazi.
Mm. Ndio.
Tunavyoongea wale kina mama chapati na wale wa kupika pika pale ni wamama wa hapa hapa, wamerudi.
Mhm. Mhm.
Unajua hiyo ni ajira bado ambayo imerudi kwetu sisi pwani.
Yeah, it's true.
Na kuongezea kuonyesha kwamba serikali ya leo iko na nia njema na mpwani, kando na kutupatia waziri Mvurya wa masuala ya mining na blue economy, akatuongezea principal secretary ndugu yetu hapa Shadrack Mwadime.
Naam. Naam, naam. Mm. Mm. Mhm.
Na tumemuona Shadrack Mwadime ashajitoa.
Yeah.
Hata wiki hii yuko na shughuli za kutembea hapa kuongelea na vijana masuala ya blue economy, masuala ya bandari, masuala ya ubaharia, masuala ya baharini, ili zile opportunities ambazo zinatokana na hili shamba kubwa ambalo wapwani Mungu aliwapa waweze kulipata.
Mm. Mhm. Yes. Mm. Mm. Yes.
Sasa sisi ndugu yetu Shadrack Mwadime will go in record kwamba ndio alipatiwa ile kazi, lakini hajasahau nyumbani kwamba haya matatizo, he is part of the solution of the problems za kuweka opportunities hapa kwetu.
Mm. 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 Mhm.
Hivyo basi chama chetu hiki kiko wazi kwa ajili ya kila mmoja, hakibagui, hakitachagua mtu yoyote, bora tu uko na ile nia na azma kwamba tuna safari, na safari tushaianza.
Mhm. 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 Mm.
Safari huanza na wachache, na wachache ni sisi tuliotangulia tukaingia.
Mm. Yeah.
Basi na tushawaonyesha njia kwamba, na tumeona pia njia kwamba kweli inawezekana.
Mm.
Na wasii Taita Taveta, ndugu zangu wote, tuweze kuingia kwa hiki chombo, tushikane pamoja.
Mhm. Yes. Yeah.
Wakati tunaulizana mambo ya park, mambo ya kadhalika, hatutayamaliza sisi kama hatuna chombo cha kwenda kunegotiate kule Nairobi.
Ndio. Okay.
Ndio.
Sawa sawa kabisa Mheshimiwa Anselm ambaye pia vile naibu spika katika bunge la kaunti. Mheshimiwa, kuna mengi sana nataka nikuulize hasa kuhusiana na pale kwako Mwanda Mghange. Lakini kabla hapo kuna swali hapa limeelekezwa kwake Lucas. Anasema hivi katika ujumbe, Breakfast Show Jackson, naomba Mheshimiwa Maitha okay, anasema kwamba uweze kuzungumza kwa lugha ya Kiswahili, nafikiri nilikuwa nishakuelezea. Swali langu kwake Deputy Speaker Anselm, kwa nini wanatetea ubaguzi katika serikali ya kitaifa? I think limeelekezwa kwake Anselm, eh?
Ndio.
Kwa nini mnatetea ubaguzi katika serikali ya kitaifa? Jamii mbili tu ndio zina karibia nafasi zote za uteuzi. Mbona hili la kinzana na kauli mbiu ya chama cha PAA?
Asante.
Nafikiri unaweza jibu hilo.
Sisi katika kauli mbiu yetu tuko na jambo linaitwa inclusiveness, kwamba kuleta watu pamoja na kuwashirikisha, ambalo pia lilitufanya tukaingia hiki chama, tukasukumana na haya masuala hiki chama.
Mhm. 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 Ndio, ndio. Aha. Yes.
Kusema kwamba makamu wa rais ama serikali inafanya ubaguzi. Makamu wa rais alijieleza vizuri juzi wakati mheshimiwa wangu mbunge wa Wundanyi akiwa kule Nairobi, wakiwa kwa hafla fulani, na kaomba, jameni, sisi Taita Taveta tunang'ang'ana, tunapanga panga shares zetu ili zitoshee, mtu angalie angalie pia na sisi tupate kitu katika serikali. Ukweli ni huu, unajua mwananchi Taita Taveta, I wish hata ningewaongelesha kwa lugha ya kinyumbani wanielewe zaidi.
Ndio.
Saa hizi mahali tumekaa tumeona realities.
Yes.
Hatutaki kuficha vichwa vyetu kutokana na ukweli. Ukweli uko wazi. Bwana, utavuna ulichopanda. Sasa wewe hukuenda, mvua ilinyesha, hukuenda kwenda kupanda kama wengine.
Lakini hiyo kauli mheshimiwa wengi wanaitafsiri kama ni kama kitu kama ubaguzi, kitu kama kile. Wewe unalizungumziaje?
Mimi siiti ubaguzi haswa. Kwa sababu mfano mzuri leo, leo hii ya Mungu, nimefanya campaign, hata wewe mwenyewe na yule msikilizaji umefanya campaign, tumemaliza, tumeingia mashimoni, hatukulala, tumezunguka, alafu leo imefika kwamba hii nafasi imetokea hapa. Na katika ile nafasi, katika wale ambao niko nao amefuzu, anaweza kufanya ile kazi. Ni nini kitanizuia kumpatia yule bwana ile nafasi na amefuzu na amekesha na mimi, amezunguka na mimi, amenishika mkono, akaweza kuingia kwa ile kazi.
Ndio.
Tuongee katika uhalisia wa ubinadamu. Tusiweke vichwa vyetu chini ya mchanga kama yule mbuni.
Yeah.
Tuambiane ukweli wa mambo. Lakini iwapo kunaye yule ambaye yuko pale nje amefuzu, pia lazima nafasi yake iangaliwe.
Yes. Naam. Naam.
Haimaanishi kwamba basi hata akawa basi ni zuzu basi apewe, tuunga mkono apewe. Kama kuna mwingine ambaye pia anaweza na yuko pale kando, basi lazima apewe. Hata mimi kule katika nafasi yangu ya Mwanda Mghange Ward, juzi nikafanya uamuzi, nikasema jamani, hii basari ambayo tunapata kutoka kwa county hatutachagua, hatutabagua.
Naam. Yes.
Mtu yoyote yule ambaye ako na mtoto shule, ni university ni wapi, ajaze. Na kila mtu ile milioni 5 tulimganyia sawa sawa. Kumaanisha rasilimali na mambo fulani ya maendeleo lazima tutaangaliana.
Yes.
Lakini tusisahau sisi ni binadamu na tuko duniani bado, hatunywi chai mbinguni.
Yeah. Kweli. Wow. That's great. Na okay. Una la kuongezea?
Nataka kumjalizia tu.
Okay, yeah.
Nataka kufahamisha watu wetu wa Taita na wale wanaotusikiza kwa sasa kwamba serikali inaendeshwa na vyombo viwili.
Sababu, yeah. Yeah.
Any government is made up of two critical parts. Ya kwanza ni public service.
Yes.
Sasa public service ni ile upper political arm. Hiyo ni ya wanasiasa, wale wote wanaochaguliwa through presidential appointment, ile ni public servants.
Ndio.
Na kuna civil service ambao ni mainstream workers, ma county commissioner, ma regional commissioner, mpaka chini mpaka machifu.
Yes. Yeah.
Sasa katika katiba yetu civil service ni ya Wakenya wote.
Yes. Naam, naam.
Ndio maana ukisikia recruitment ya polisi haitasemekana watu wa Kenya Kwanza muingie uwanjani, tunatafuta wanajeshi ama polisi. Hapana, wanatangaza tutakuwa kwa hii sub county, any able Kenyan, mvulana ama msichana atoke, kwa sababu hizi ni kazi za nani.
Yes. Naam. Ndio, ndio.
Zile kazi zingine wako na jukumu maalum la kuimplement manifesto.
Naam.
Sasa niambie wewe, kama mimi nimeomba kuwa rais wa jamhuri na niko na manifesto yangu, nimeuza manifesto, wengine wakinipinga kwamba hiyo manifesto haina maana mpaka, lakini Wakenya wengi wakaikubali ni mzuri, nimeshinda na nataka kuimplement.
Yeah, ndio.
Utachagua wale ambao muliimba wimbo mmoja ili wakusaidie na hii manifesto, ama utachagua mpinzani? Mfano mzuri ni kwamba wakati wa uchaguzi uliopita, Mheshimiwa Raila, kiongozi wa Azimio, hata alianza kutaja mawaziri wake wakati wa kampeni, akasema nikiingia waziri wa ardhi atakuwa Mheshimiwa Joho.
Naam. Naam. Yes.
Hakusema atakuwa Lucas Maitha.
Naam.
Hakusema atakuwa ni kwa sababu mimi nilikuwa mrengo mwingine.
Yes, naam.
So those are political appointees.
Ndio.
So watu wakisema kuna ubaguzi, hakuna ubaguzi. Ndio maana nimewaambia ndugu zangu, tufunguke macho.
Naam.
Sisi tunajua decisions zinatengezwa hapa the apex, the political side, the public service.
Ndio.
Na hapo ndio Mheshimiwa Gachagua amesema kwa sisi kuingia hapo lazima tutumie share zetu.
Naam. Yeah.
Tukipiga kura vizuri, tukiwa na namba za kutosha kuingia hiyo nyumba ya maamuzi, mambo yetu yataangaliwa.
Naam.
Lakini sisi ajabu, wananchi wanataka wewe wakupinge, wakuite mwizi.
Itakuwa vizuri. Naam.
Kuna watu walikuwa wakiimba hapa, kina Mheshimiwa Junet, na najua kwamba mwizi Kenya ni nani?
Naam.
Watu wananchi wanasema ni Ruto.
Ndio.
Asijasema mimi, si sasa mmejua mwizi ni nani?
Naam.
Ni Ruto. Alafu Ruto huyo akaingia. Sasa alipoingia wataka Junet Mohamed awe waziri wa defense. So nafikiri tutofautishe fitina tu na ukweli.
Ni kweli. Ehe. Na ukweli.
Ukweli ni kwamba serikali ni ya kila Mkenya, wanajeshi wakichukuliwa ni Wakenya wote, wataita wako na kila mtu.
Naam. Naam. Yes.
Lakini hizi nafasi za kuimplement manifesto ya Kenya Kwanza, priority lazima ipewe wale ambao waliiamini hii manifesto na wakaipigia kura.
Ndio. Wazi. So naona dakika, mheshimiwa, zimebaki 4, sijui tutazifinya vipi kwa sababu muda unakwenda sana. Lakini kuna hili swala Lucas, mojawapo katika nguzo muhimu ya PAA ilikuwa ni kutetea maadili na uwajibikaji. Kwa nini hatujaona hasa ma MCA wakikashifu ufisadi unaofanyika katika kaunti lakini pia katika kitaifa?
Nafikiri ni kweli umezungumza hiyo. Lakini wacha nikwambie, ma MCA ni wajumbe kamili. Ni viongozi wa kuchaguliwa na wananchi wenye ufahamu na kujua kazi yao.
Ndio. Ndio.
Nafikiri ni jukumu lao, na hasa wale wetu tulikuwa na mkutano na hawa mabwana last week in Mombasa, tuliwaambia waziwazi kwamba kuna mambo yale ambao kama mheshimiwa wa wodi unaliwe kuamua vile unataka, lakini kuna mambo ambayo yanaashiria mwelekeo wa kichama.
Yes.
Lazima hii mupate ufafanuzi na tukubaliane kichama ili muweze kuenda kwa kauli moja. So moja ni hilo la ufisadi. Sisi tunapinga ufisadi kabisa, kwa sababu ufisadi ndio umeumiza taifa hili, si Taita tu, ni taifa zima, ufisadi umeumiza nchi.
Okay. Ndio.
Kwa hivyo lakini sisi tunajua tuko na ma MCA ambao wana vichwa vizima, wakiongozwa na Mheshimiwa Deputy Speaker hapa ambaye amekuwa mzoefu wa mambo hayo ya siasa.
Ndio. Naam. Alright. Tukirudi kwako Mheshimiwa Anselm, eh?
Ndio ndugu.
Wewe kama Deputy Speaker tangu awamu ya tatu kuweza kupitishwa ambayo ilikuwa ni nafikiri September 2021, ilikuwa 2021, ni miezi 8 sasa. Kazi imekuwa vipi, labda pengine unalinganisha vipi na miezi ile ya kwanza kabisa 8 ya awamu ile ya kwanza kabisa?
Asante.
Naam.
Hatua tulizopiga ni nyingi, nyingi mno. Bunge hili lina uchangamfu mwingi. Na nashukuru Taita Taveta kwa ujumla wakaazi kwa kutupatia wajumbe ambao wako na nia njema na wako na moyo wa kufanya kazi. Na pia vile vile sisi tukafanya uamuzi wa busara, tukaamua kuchagua spika ambaye pia anatuelekeza vizuri. Kwa hivyo kufikia sasa yale majukumu yote ya kutengeza serikali, unajua pia bunge liko na nafasi yake ya kuundwa kwa serikali ya kaunti, kuhoji mawaziri, wale maafisa wakuu na kadhalika.
Ndio.
Hiyo kazi tumeifanya kwa wakati unaofaa. Tunavyoongea sasa hivi tuko katika kuunda bajeti. Bajeti ambayo itatumika mwaka wa kifedha ambao tunaoingia kuanzia mwezi wa 7.
Yes.
Hivi jana hata nilikuwa public participation kule Mwandamgange, na sisi kama bunge tumesema yote ambayo tunafanya katika lile bunge lazima yalete sura na aspirations, maazimio ya mwananchi, matakwa yake lazima tunayaangalia.
Yes.
So mahali tulipo sasa hivi naweza sema tunaenda vizuri, Na hakuna nafasi ya kusema kwamba tunajutia kwamba kuna mjumbe fulani tuko naye hapa haendi sawa na vile mwananchi anavyotaka, kwa sababu tunamhusisha mwananchi. Committees zimekuwa mashinani. All our committees, na hata recess ni kama ile recess watu wanaambiwa wapumzike kidogo, sisi hatupumziki. Tuko mashinani na wananchi kufanya kazi za kamati zile ambazo zinahusu kwenda ground. Tunaenda ground, na pia kuna ripoti nyingi tu ambazo tumetoa, ambazo na maamuzi mengi, hoja nyingi na miswada ambayo kufikia sasa tumeitoa kwa ajili ya kusaidia watu wetu wa Taita na Taveta. Na bado kuna mengi ambayo yako pale mbele ambayo kwa sasa hivi tuko katika mapumziko. Tukirudi mwezi wa 6 basi tutakuwa tena, nitaomba nipate nafasi nirudi hapa tuje kuelezana mambo mengi ambayo tunaendelea nayo katika lile bunge letu la Taita Taveta.
Ndio.
Ndio.
Na kuna maswali hapo anaulizwa kutoka eneo lako kule. Kuna huyu anasema kwamba ni Chao, anasema kwamba mwezi wa 4 mwaka huu kama MCA wa Mwana Mgange uliongoza katika ule uzinduzi wa ule mradi wa Ufundi Plus sponsorship ulikuwa na 3 million Kule katika kile eneo cha ufundi pale, chuo cha ufundi pale Kilogwa.
Ndio. Ndio.
Sasa hii hali iko vipi pale Mwana Mgange, hali ya hii ninio chuo?
Asante.
Naam.
Ufundi Plus, hili ni wazo ambalo nililifikiria na nikasema Taita Taveta tunaelekea kile kiwango kinaitwa cha kuleta viwanda, cha ujenzi wa viwanda. Tunaenda industrialization stage kama county. Nikajiuliza, je, hivi viwanda wafadhili wanatafutwa, tunatafuta left right center, vikiletwa wafanyikazi wanatoka wapi? Je, tunao mafundi wa kutosha? Na ndio maana katika kutafakari kwangu, katika ule mgao ambao unahusiana na wadi yangu, nikatenga milioni 300 kwa ajili ya sponsorship, ufadhili wa wanafunzi, ili tuweze kutayarisha mafundi ambao watakuja kuchukua hizi nafasi, aidha kwa kuajiriwa ama pia kwa njia ya kujiajiri.
Ndio. Ndio.
Tunavyoongea sasa hivi, hii program ya Ufundi Plus haifanywi Kilogwa Polytechnic peke yake.
Ndio.
Inafanyika Kilogwa Polytechnic ambayo iko Mgange location na Mwanda Polytechnic ambayo iko Mwanda location. Wale waliofaidi programu hii tunavyoongea ni wanafunzi 309, 309 ambao wako sahihi darasani, wanasoma kujitayarisha kupata ule ujuzi, na wakimaliza mwisho wa mwaka wanaenda kwa mtihani National Industry Training Authority ambayo itaweza kuwapatia cheti kwamba hao wamefuzu ni mafundi.
Yes.
Mwanda Mgange yote hatutakuwa na watu wa mkono, vibarua mkono, tutakuwa na full mafundi. Sasa hivi viwanda ambavyo tunavitafuta huku na kule, watu wangu mimi nawapanga ili wakati ukifika basi sisi tutakuwa tuko tayari kuchukua zile nyadhifa. Na tumeelewana hivi na watu wangu kwamba yeyote yule ambaye hajapata nafasi ya kwenda kufanya diploma ama degree, na hata alifika form 4 grade yake haikumruhusu kwenda kwa hicho chuo, na hao wengine ambao walimalizia tu hapa chini chini hapa, wote waingie wapate ufundi kila boma.
Ndio.
Tunataka yule ambaye hajaenda kwa vyuo vya juu aingie afanye ufundi. Na nimeona nia njema, watu wangu wamejitokeza, na mwaka ujao bado tumekubaliana jana katika masuala ya public participation na budget, nirudishe pesa tena milioni nyingine 3 kwa ajili ya kufadhili wengine.
Naam.
Sasa tukija kumaliza miaka 5, piga hesabu, ikiwa sasa hivi tumeshika 309, tukija kumaliza 2027 hao ni zaidi ya watu 1000 karibu 500 ukienda kule juu.
Naam.
Hao watakuwa ni watu wako tayari, workforce itakuwa iko tayari. Sasa headache kwangu sasa nishaanza kutafakari, je, mambo ya viwanda hawa watu tutawaajiri vipi? Tutawatengezea ajira namna gani? Pia wao wanaweza vipi kujiajiri? And I'm very sure this is a game changer in this county.
Ndio.
Asante.
Okay. Na labda unaweza gusia tu kuhusu huu mradi wa milk processing plant pale Mgange Davida. Sasa hii labda pengine tuko na ile maziwa kutosha katika kiwanda hiki, lakini pia kuna moja hapa katika ujumbe, nafikiri tukifunga kabisa, maana muda hata umetupita kabisa. Nafikiri utalijibu tu kwa muda mchache sana. Asema breakfast show Jackson, wasalimie wageni hapo studio. Swali langu kwa Anselm, kwa public participation MCA mtarajiwa vipi tupitie hizi nakala kwa wakati mfupi? Pili, wakati mwingine tulisema ziwekwe kwa Kiswahili, mbona mwatufanyisha zoezi kupitisha muda tu? Gideon Mkala kutoka Mwakilemba.
Asante, asante huyu ndugu yetu kutoka Mwakilemba, japo najua Mwakilemba haiko Mwanda Mghange, lakini vizuri nitajibu kwa sababu pia mimi ni naibu wa spika.
Wewe ni naibu spika.
Ni swala linahusiana na bunge na Taita Taveta. Kufikia sasa uchapishaji wa maswala ya kiserikali katika kaunti yetu hatujaweza kuweka katika nakala za Kiswahili. Lakini going forward, hili ni jambo ambalo tunalitafakari kama bunge, tunalipangilia kama bunge kwamba maswala yote hata katika miswada na hata mazungumzo yetu katika bunge tunajitahidi sasa tutoke kwa ile lugha, maanake huwa tuko live katika mazungumzo yetu.
Ndio.
Tutoke katika lugha ya Kiswahili kutoka ya Kiingereza samahani, ili watu wetu waweze kutuelewa zaidi kupitia kwa hii lugha ya Kiswahili. Maswala kuhusiana na milk processing plant, kwa sababu ya kuokoa muda, niliangalia nikaona watu wangu ni wakulima ambao ni wafugaji wa ng'ombe wa maziwa. Na nikaangalia ile hasara na unyanyasaji ambao wanapitia kupitia hawa mabwanyenye wanaochukua maziwa wakipeleka viwanda vikubwa na kule matown. Alafu nasikia lita moja mkulima anakuja kulipwa shilingi 28, shilingi 32. Kumaanisha ule ni utumwa, hakuna faida kutokana na ule ukulima. Ndio maana nikaunda Davida Dairy Cooperative ambayo nikaitumia kama chombo sasa kuanza kukusanya wakulima na kuanza kuwapanga, na hapo hapo tukaweka kiwanda sasa. Tunavyoongea wiki iliyopita tumepokea vifaa vyote ambavyo vinahusiana na hicho kiwanda ambacho kitaweza kutibu maziwa, tuweke kwa pakiti, tuweke kwa chupa, tuweke kwa yogurt. Mambo ya kupeana maziwa yetu kwa mabwanyenye, sijui Brookside, sijui kina nani, tutakutana nao madukani.
Ndio.
Kwa hivyo karibuni hapa Voi ndugu yangu, utaona maziwa kutoka kule Mwanda Mgange. Tafadhali mtu promote.
Ndio.
Manake hii ni initiative ambayo inakuwa driven na mkulima yeye mwenyewe.
Ndio.
Waweze kuleta maziwa, tuweze kuweka kidogo tu ibaki kwa ile factory ya kuendesha mtambo, na ile nyingine yote waweze kuchukua kama faida yao wao wenyewe kama wakulima.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hii inalenga pakubwa kuamsha kilimo, na nikwambie hii ndo mtambo wa kwanza Taita Taveta ambao tunaufadhili kupitia county, kupitia mpango wa hii kuinua maeneo ya wadi, ambao nimewekeza pesa pale pole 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 pole, na kufikia sasa we are just about to take off.
Ndio.
Wakulima wetu waweze kupata faida kupitia mtambo wa maziwa, ndio wapate pia nguvu ya kufanya ufugaji sawa sawa.
Wow. Acha tusikie simu moja hapa katika simu. Hello, Mwanedu FM break. Hello. Haya, haraka hii simu inakatika. Nafikiri kwa sababu ya muda jamani, itabidi tukamilishe. So tunakamilisha maana muda tunaenda sana. Sasa hivi tutarajie yapi kutoka kwenu na hasa kuhakikisha kwamba sasa hivi mwananchi anapata zile huduma zinazohitajika katika maisha. Wacha tusikie katika simu. Hello. Hello.
Hello, Jackson Kilonzo.
Yes, hello.
Unanipata vizuri?
Nakupata vizuri kabisa kabisa.
Okay. Nawasalimia wageni wetu hapo studioni. Hamjambo?
Hatujambo.
Hatujambo.
Ndio.
Unanipata Aseli?
Nakupata.
Nakupata vizuri. Nakusikia vizuri kabisa.
Sasa mimi nawapongeza kwa kuja kwa studio yetu hapo.
Yes. Naam.
Na sisi tulisema Anselm umechaguliwa na wananchi.
Naam.
Sisi hatuchagui chama, tunachagua utendakazi, eh?
Ndio.
Kwa hivyo tumekupongeza sana kwa kunyakua nafasi ya pili. Naomba sasa utarudi tena kwa studio hii, tuulizane sasa maswala ya uchapakazi ama utendaji wa kazi katika hapa Mwanda Mghange Ward.
Ndio.
Asante kwa hayo, pia karibuni tena sana.
Asante sana Missionary. Karibu sana. Nafikiri anaongelea kuhusu Anselimu. Amesema kwamba bado sasa tusiangalie chama, but nafikiri ulikuwa umeelezea vizuri pale.
Nafikiri
bado watu hawajaipata vizuri.
Ni maoni yake. Ni maoni yake. Lakini bado ninasema kwamba kwanza namshukuru kwa yeye kumpongeza Anselm.
Ndio.
Na mimi kulingana na mimi naona Anselm ni kiongozi ambaye ni mshupavu na anajielewa.
Ndio.
Anajielewa sana.
Ndio.
Na nafikiri Bwana Anselm, sky is the limit for you.
Thank you.
Unajielewa sana.
Naam.
Hata vile umepanga mipango yako at the world level, I know Given higher responsibilities, unaweza kufanya makubwa.
Yes. Ndio.
Lakini bado ninarudi pale kwamba aliyosema bwana si mageni kwangu. Wengi wa pwani wako na hiyo fikra bado kwamba twachagua mtu. Lakini hii ni lugha ambayo inatumiwa vis-a-vis chama cha pwani tu. Lakini ikija vile vyama vingine, kuna kuja masharti kwamba kama uko ODM, hata kama wewe ni nani, sisi tunakupitisha.
Ndio. Yeah. Yeah.
Ni kwa sababu hii na hii si fikra yetu sisi kama residents wa huku.
Ndio.
Ni fikra inapandwa kutoka mbali kwa sababu wao mabwana wanataka vyama vyao vishabikiwe huku.
Ndio.
Kwa hivyo mimi namshukuru ndugu yangu, na hakika siku moja ningemuomba akisikia tuko na mkutano na Mheshimiwa Anselm, mimi nataka kuambia organize a political forum siku moja
Ndio. Ehe. Aha.
Ndio.
Aha.
huko katika wodi yako.
Yeah.
Watu kama hawa wakuje, tuna mengi ya kuzungumza.
Yeah.
Nafikiri tutakuwa safari moja.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa. Acha tusikie moja tu wa mwisho alafu tufunge. Moja tu wa mwisho. Hello.
Jackson, habari ya asubuhi.
Yes. Mzuri mzuri sana.
Salimia waheshimiwa,
Yeah, wanakusikia?
Salamu.
naibu spika ndugu yangu Anselm Wachao Mwadime, ni Frank kutoka Vesu.
Asante, nimeitika. Asante Frank.
Mimi nimesikia mheshimiwa hapo akieleza kuhusu mambo ya chama cha PAA.
Mhm.
Nimemunga mkono 100% kwa 100.
Mhm.
Tunahitaji kuinua chama chetu katika mkoa huu wa Pwani.
Naam.
Tusikubali kuuza vyama vya watu. Mheshimiwa ameongea mambo mengi hapo mazuri ya kwamba hapa tunakuja tunaambiwa hiki ni chama cha kitaifa,
Mm.
lakini wanapochukua nafasi tunaona zile nyadhifa ambazo wanapatiwa
Mhm.
Mpwani hayuko. Tumesikia kwamba hata the former waziri mkuu
Yes.
aliweza kuchagua cabinet yake mapema kabla hajaingia. Hakumention kutoka Taita Taveta
Naam.
hata waziri hata mmoja. Na sisi tunajivunia kwamba sisi ni watu wa chama cha ODM, miaka nenda rudi.
Naam, naam.
Hata aibu angalia, ndugu yangu Anselm, naibu spika,
Naam.
Ndio.
naomba tafadhali uingie mashinani kabisa, tujenge hiki chama.
Ndio.
Mimi niko hapa ngangari, PAA ndio itabeba hata wabunge hapa Taita Taveta this
Asante.
Naam.
time round 2027.
Asante.
Tuko pamoja sana. Nafikiri umeweza kumpata vizuri. Vizuri kabisa.
Nimempata, na nafikiri ni katika wale ambao akili zao zimefunguka, zimepanuka, na watu kama hawa ndio tunawahitaji ili tushirikiane, tutengeze force kubwa, tuende mbele kufikia wale wengine ambao hawajauona mwanga.
Naam. Yeah. Naam. Yeah. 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 Amina. Hello.
Hamjambo studio
Hatujambo, hatujambo.
na wageni wa jambo.
Hatujambo, hatujambo.
Hatujambo.
Jambo la ajabu ni kwamba angalie kwa kweli, niweke ni kunyegezana.
Ati? Naam.
Kama utanibagua wakati huu, manake sikushika mkono, kwa kweli kipindi kinachofuata nitakuwa bado mimi sijasimama na msimamo wa kutosha, kwa sababu niliona ulinibagua.
Naam.
Mimi mwenyewe nilikuwa ninapigia debe chama cha PAA, maana nilikuwa ninaunga mkono Andrew Mwadime ambaye alipigania kiti cha ubunge katika Voi na hatukupata.
Mm. Mm.
Serikali iangalie, ina matiti mengi kama vile mbwa anapozaa watoto wengi, kila mmoja ananyonya titi pale.
Mm.
Sasa ikisema kwamba itakuwa upande mmoja inaangalia zaidi na upande ule mwingine, hawa watu wanatakana ndio wakati huu wa kuangaliwa, ndio waweze kuwa na imani na nia moja ya kurudi kuunga mkono upande huu wa serikali.
Naam.
Lakini kipindi chote ukiangalia katika Taita Taveta vile inavyotengwa nje, nazo ndivyo inazidi kujitenga. Warudi waangalie hawa Wataita tutawachukua namna gani kusudi wawe ndani ya serikali.
Ndio.
Kila wanapotuacha nje, nasi tunazidi kukaa nje. Vile wanapotuacha kwa baridi, nasi tunavumilia baridi yetu.
Ndio.
Asante sana mwanaharakati.
Safi kabisa pale. Nafikiri wanaongezea chumvi tu.
Nafikiri amezungumza vizuri. And hiyo ndio sababu mimi na timu yangu nzima niko hapa leo.
Kabisa kabisa. Mm. Mm, ndio.
Nimelala Voi na hivi naelekea Wundanyi, ni katika kuzungumza na kukusanya watu, kuanza mazungumzo pole pole.
Mhm. Mhm. Mm. Ndio. Ndio.
Amezungumza vizuri kwamba ukinishika mkono leo, Kesho tutakuwa pamoja.
Naam. Mhm, mhm. Tutakuwa pamoja.
Na tumekuja ni washike mkono ili kesho tuwe pamoja.
Yes. Wow.
Kwa hivyo mimi na hakika hata yoyote ambayo yatatokea au mimi sita mind kurusha kwa Wataita, kwa sababu najua inaenda kwa watu wetu na azma ni ile ile, tuko pamoja.
Yeah.
Kwa hivyo mimi nafikiri tuko safari na nashukuru.
Ndio. Naam. Amina. Neno lako la mwisho, wananchi watarajia nini hasa katika kupitia chama hiki?
Neno langu la mwisho ni hivi, ndugu zangu wa Davida, mimi nawaomba, sisi shida zetu zote ni moja. Si Magunyani Lamu, si Kwale, si Taveta.
Naam.
Shida zetu ni moja, na hizi shida hazijaletwa na Mungu, ni za kibinadamu, zimetengezwa na binadamu, lazima zisuluhishwe na binadamu.
Ndio.
Na tumegundua tusiposhikana sisi wenye shida, tushikane wenyewe, hatutaki kushikanishwa. Hilo ndio neno nataka kutumia, kwa sababu kumekuwa na attempts before.
Ndio. Ndio.
Tunaungana kupitia KANU, tunaunganishwa.
Yeah. Yeah.
Tunaungana kupitia ODM, tunaunganishwa na baba.
Yes.
Saa hii tunaungana kupitia UDA, tunaunganishwa na Ruto.
Yes.
Hapana, tuungane sisi wenyewe, na tunapofanya hivyo tutaanza kusuluhisha hizi shida zetu.
Naam.
Kwa hivyo mimi nawaomba na nawaomba tena, najua mko mirengo tofauti, ndio historia yetu ilivyokuwa, siwalaumu, lakini imefika wakati hii mimba lazima izaliwe, mimba ya ukombozi, ya kuangalia maswala na mambo ya watu wa hapa.
Ndio. Yeah. Yeah.
Karibuni PAA, tuende pamoja.
Asante sana, asante sana mheshimiwa. Upande wa Mheshimiwa Anselm, Deputy Speaker, neno lako la mwisho kwa watu wa Taita Taveta, Mwanda Mghange,
Asante.
watarajia nini kutoka kwenu hasa wewe ukiwa mwanachama wa PAA katika eneo hili la Taita?
Asante. Kwetu sisi ni utendakazi.
Aha.
Tuliingia pale kufanya kazi. Na kazi hiyo bado tunaendelea kuifanya sisi kama wajumbe wa PAA, tukishirikiana na wajumbe wengine tunaweza kubadilisha Taita Taveta hii. Na hapo mbele tunavyoendelea watarajie mengi mazuri, mbele iko sawa. Na vile vile usawa basi tutazidi kuboresha tukiwa tuko na mawazo na nia moja, tukiwa sote tushirikiane, tuingie katika chombo cha pamoja, tupate pia heshima kule Nairobi. Sisi kama Taita Taveta na pwani yote kwa jumla, tukitembea tukiongea lugha moja ndani ya hii nyumba ambayo tunaita nyumba ya pamoja, African Alliance.
Alliance.
Mwisho ni shukuru kwa usimamizi wa Mwanedu FM kwa mara kwa mara kunipatia nafasi ya kuja hapa tuweze kuongea na watu wetu.
Naam.
Hivyo basi tutazidi kushirikiana, na najua karibuni pia nitaomba nafasi nije hapa ili tuweze kuhamasishana maswala kuhusiana na bajeti, maswala na utendakazi wa bunge, manake hilo ni jukumu letu, na tumesema raundi hii mwananchi tutamuhusisha, tutamueleza yale ambayo yanayojiri katika lile bunge ili pia aweze kuhusika katika maendeleo na maisha yake ya kawaida huku mashinani.
Naam. Ndio.
Asante sana Jackson.
Asante sana. Nimeshukuru sana waheshimiwa kwa kuja, na tutakuja kuongelea mengi zaidi baada tunapo as days goes. Nashukuru sana na karibuni sana.
Asante.
Asante.
Haya, bila shaka msikilizaji, wakitoka pale walikuwa wageni wetu ambao ni mwakilishi wadi wa Mwanda Mghange Anselm Chao Mwadime, ambaye vile vile ni naibu spika wa bunge la kaunti ya Taita Taveta, lakini pia Mheshimiwa Lucas Maitha ambaye ndio katibu mkuu wa chama cha PAA Pamoja African Alliance, ambaye kwa sasa hivi ndio katibu. Na kwa sababu ya muda umeenda sana, itabidi kwamba sasa hivi tuweze kupisha kipindi kinachofuata cha Mtoto Hewani. Asanteni sana na tukutane hapo saa 3 katika habari zetu.
96.1 Mwanedu FM, sauti za midundo yetu.